Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto tena ameposti moja ya video yake safi kabisa ambayo amekuwa akiposti mara kwa mara akitangaza nguo ambazo zinatoka Hamisa Stylish. Unajua Hamisa ana kampuni ya ushonaji wa nguo, amekuwa akizitangaza sana. Lakini ukiachilia mbali video hiyo, huwa anaandika ujumbe hapo chini kila ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini Hamisa Mobetto amebaki na msimamo wake ule ule, abadilisha mtazamo wake. Amekuja tena akaandika moja ya ujumbe wake safi kabisa kila ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Unajua Hamisa saizi amekuwa sio mtu wa kujiuliza sana kwenye mitandao ya kijamii, sijui kuhusu karo ya mtoto inakuwa amekuwa azungumzii sana kwa sababu ya endorsement ambazo anazo. Kuna makampuni ambayo ameyashikilia yeye kama balozi, ni balozi wa Tigo, ni balozi wa Belea, balozi wa Playmaster, ni balozi wa nywele. Kwa hiyo anaingiza mpunga mrefu sana. Kwa hiyo amekuwa hawalilii tena kina Diamond, kina Majuzo alio ambao amezaa nao. Lakini ujumbe huo bana ulisindikizwa na moja ya video, na sisi tukasema hebu acha tutazame video hii hapa kwanza, alafu tukirejea tutasoma ujumbe ambao ameuandika Hamisa Mobetto. Kilio umetazama moja ya video hii hapo ambayo imepostiwa na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto alikuja akaisindikiza na ujumbe ambao unasema kwamba usizani kwamba kila anayejitenga na watu ni mjeuri au anajisikia. Hapana, kuna watu wengi wamepitia mitihani ambayo imewafanya wawe na hofu kuzoeana na watu. Kwa hakika dunia imejaa fitna. Huo ndio ulikuwa ni ujumbe wa Hamisa Mobetto baada tu ya kuposti moja ya video hii hapo ambayo nimekusogezea hapo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia moja ya video hiyo ambayo kila mmoja amekuja akaandika komenti yake akizungumza la kwake kuhusiana na ujumbe huo wa Hamisa Mobetto. Na sisi tutazipitia kama ifuatavyo, na wewe nakusihi uandike komenti yako hapo chini. Lakini kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini huyu hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake akasema kwamba huna baya Hamisa, endelea kutufanya tuendelee kujifunza kupitia wewe. Huna baya Hamisa. Lakini huyu akaja akamjibu ya kwamba ni kweli Hamisa ni mtu wa watu. Lakini huyu akasema ni mrembo sana jamani, hafanani na roho yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mrembo ambaye hajisikii kabisa. Lakini huyu akaja akasema kwamba de, hakika umenena. Moja ya ujumbe, na ujumbe huo uwafikie wanafiki wote wenye fitina wote. Lakini huyu hapa akaja akamtagi Hamisa Mobetto akasema kwamba hivi unanikumbuka tulisoma wote, tulisoma pamoja shule ya Kidemi High School. Mimi ndo mpenzi wako wa kwanza, tena nilikutoa bikra. Da. Kaika emoji za kulia. Hamisa unamkumbuka huyu Simoni? Unamkumbuka Simoni? Anasema yeye ndo mpenzi wako wa kwanza na alikutoa bikra. Lakini huyu akaja akasema kwamba Simoni, yani unajitekenya wewe, unacheka mwenyewe. Lakini huyu akasema kwa nini tena? Simoni akamuuliza, mpenzi wako wa kwanza ashindwe kukukumbuka, sio kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba hawa ndo wale tulioambiwa kuwa watu wenye fitna. Maneno gani haya? Lakini huyu akasema kwamba uhakika.
Lakini huyu akaja akasema kwamba Mobetto ni mrembo sana. Lakini huyu akaja akasema nice. Lakini huyu akasema kwamba de, nimefurahi sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaume wembamba na warefu wote peponi, akaweka emoji za makopakopa, sio kwa utamu huu, kama haupo kwenye grupu da, kumbe tangazo. Lakini huyu hapa akasema kwamba mrembo hakika chocolate, nakupenda sana. Lakini huyu hapa akasema safi sana dada, naomba nikushonee nguo. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, umependeza sana Hamisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanawake wenye umbo kama lako duniani ni wachache. Lakini huyu akaja akasema kwamba natamani mrembo mmoja kwenye shepu tamu nimzawadie kitambaa hiki nione atakavyopendeza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sherehe ni furaha, ukiwa na harusi send off, tangazo. Lakini huyu akaja akasema kwamba umetuandikia ujumbe mtamu sana jamani. Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba de, hakika wewe ni mrembo. Lakini huyu akaja akasema kwamba umependeza Mobetto na ujumbe wako ni mzuri sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba hakika wewe ni mlimbwende. Lakini huyu akasema mashallah. Lakini huyu hapa I need you back wife in my life. Lakini huyu akasema kwamba Hamisa wewe ni mpambanaji, sio wa kulialia kama wengine. Lakini huyu akaja akasema kwamba unakuja Arusha kikazi au na familia yako, karibu sana, mimi ni Arusha. Da, ya tangazo. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa anayepitia tangazo. Lakini huyu akasema kwamba jamani, si huyu dada ni mzuri sana da. Lakini huyu akasema kwamba kitambi hicho Hamisa. Lakini huyu hapa akasema kwamba kitambaa kizuri jamani. Lakini mrembo sana wewe, taifa lipo kwenye mikono salama. Lakini huyu akasema kivutio cha taifa hiki jamani. Huyu akasema Hamisa ni mrembo na ni mlimbwende kabisa. Huyu akasema kwamba wow, umependeza. Lakini huyu akasema kwamba de, hakika wewe ni mrembo sana jamani. Lakini wewe ni piskali, sijui Diamond alijichanganya wapi jamani. Lakini huyu akasema kwamba umenifurahisha sana Hamisa wangu, wewe leo umeandika ujumbe mtamu sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba uhakika huo. Lakini wow, umependeza sana jamani. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hizo tu zilikuwa baadhi ya komenti ambazo tumeweza kuzifikia kwa uharaka, lakini komenti ni nyingi sana. Ina komenti kama 1776 ikiwa na masaa 2 toka imepostiwa moja ya video hii na ujumbe huu. Hebu andika komenti yako hapo chini, tutaipitia hapo baadaye, lakini kama hujasubscribe channel yetu fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.